Hello everyone, karibu tena leo katika kipindi chetu cha Hear From TO, na leo tuko na mwanadada mmoja kabisa ambaye sasa hivi anasoma mambo ya urubani kule Ulaya, na leo atatupa safari yake ya kutoka Tanzania mpaka sasa hivi anasomea urubani na bado kidogo amalize, na atuelezee ilikuwaje mpaka amechagua career ya kurusha ndege na tujifunze mengi kutoka kwake. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi chetu cha leo cha Hear From TO. Mambo vipi Agatha?
Mambo poa sana actually. Habari za wewe?
Aise, salama bana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Hear From TO.
Nashukuru sana. Thank you for having me.
Aise, habari ya hapo Hungary?
Hungary ni kuzuri, tumeanza barafu imeanza kuanguka leo bana. Kwa hiyo winter is officially here.
Aise. Kwa hiyo baridi sana kali kabisa. Degree ngapi leo?
Degree inaenda mpaka sasa hivi tuko -1.
Aise, pole sana.
Kwa hiyo haijaanza kuwa extreme.
Lakini una pole bana. Huko kwetu joto kali kabisa. Pole bana.
Nashukuru sana.
Aise, sasa leo karibu bana, tunafurahi kwanza kuwa na wewe leo katika kipindi chetu na I'm sure leo Watanzania watajifunza sana kutokana na safari yako ya kutoka Tanzania mpaka sasa hivi uko hapo Hungary na unafanya masomo ya urubani, na tuelezee bana safari yako ilikuwaje na unategemea nini in the future, na inshallah vijana wengine watajifunza kutoka kwako.
Yeah, nashukuru.
Yeah, sasa kwa kwanza hebu tupe kidogo safari yako ilikuwaje, labda umetokea wapi, majina yako ni nani, umesoma wapi, na hivyo tu kwanza kidogo ili watu wakufahamu kidogo.
Okay. So kama ulivyonitambulisha, majina yangu matatu ni Agatha Eugene Chuwa. So kwa sasa hivi nipo nchini Hungary. Hungary ipo Europe. Najua ni nchi ambayo haiko famous sana. Hata mimi nilisikia tu kwenye history nilipokuwa niko O level. Nija kuisikia the next time na apply for the visa.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
So niko Hungary sasa hivi, niko kwa mwaka wa tatu sasa hivi nafanya training yangu ya urubani.
Ndio.
Na pia at the same time I'm also having like a degree program ambayo ina base in engineering.
Yeah.
Sio engineering ile deep, but like some sort of basic degree program ambayo ipo kwenye engineering.
Ndio. Ndio.
So by the time na graduate I won't, yani sitakuwa tu rubani bali nitakuwa na some knowledge kwenye engineering.
Kwa hiyo unafanya double degree maana yake?
Yeah.
Hello?
Yeah, some sort of double degree. Kwa hiyo kozi ni nzito kwa sababu kuna kutrain kwa ajili ya kufly na pia kuna kusoma theories za engineering na theories za ndege at the same time. Kwa hiyo na pia uliniuliza swala la safari yangu nilitokea wapi ya kimasomo. Yeah, mimi primary school, shule yangu ya msingi nilisomea zile shule za St. Kayumba. Nilikuwa niko Singida huko. Yeah, kwa hiyo for me this is a dream come true sababu nimetokea from the deep za Singida huko.
Umesoma Singida.
Then after yeah.
Umesoma Singida.
Yeah, nilisoma Singida huko kwenye ukame ukame.
Then
Yeah, na Kimfagio na Kigaloni.
Na mpaka sasa hivi ndo umekuwa rubani. Kwa hiyo sasa hebu tuelezee hii idea ya kuwa rubani ulipata wapi bana? Ulikuwa unaona ndege zamani unafurahi au ilikuwaje bana? Yaani aisee, hebu tupe yaani ilikuwaje kwaje mpaka ukapenda kuwa rubani?
Okay. Okay. So story yangu mimi ya dreams za kuwa rubani, ama I can say mdudu alining'ata a little bit late, kwa sababu unlike other people waga they see, waga wanaona ndege kuanzia wakiwa watoto, then wanaziangalia hivi juu wanasema mimi nataka siku moja niwe narusha hiyo ndege. Ukweli ni kwamba hata nisikudanganye, tangu nilikuwa shule ya msingi mi sikuwahi kuona ndege. Yani na niliona TV very late. Sikuonaga ndege. Kwa hiyo nilivyokuwa mtoto sikuwahi kuwa na dreams za kuwa rubani siku moja, sababu nilikuwa na ile ideology kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nilikuwa nasikia tu story story zile za uongo watu wanapiga kwamba kusomea urubani minimum ni 8 years. Sasa mimi afu pia wanasema pia ni gharama. Kwa hiyo yani nikiangalia condition ambayo mimi niko nayo sasa hivi na hizo story naambiwa, naona kabisa this thing is not for me. So nilivyomaliza shule ya msingi nikapata chance ya kwenda, nikaenda Moshi Nikawa nasomea Kandoto. Nikamaliza mpaka form 4. Then after there nikaenda St. Mary Goretti ambayo pia iko Moshi. Nikasoma pale for 2 years advanced level. Then baada ya kumaliza, I still not have the dream to become a pilot. Kwa sababu naweza nikasema kwamba I did not have the exposure kwamba hiki kitu kinawezekana, especially kwa Mtanzania, tena mwanamke. So ni something ambayo haikucross akili yangu before. So baada ya hapo nikafanya vizuri kwenye masomo yangu, Mungu si Athumani, nikachaguliwa kuingia chuo cha Mlimani, University of Dar es Salaam. Nikaanza kusomea degree ya actuarial science. So that was 2015, nikasoma for 3 years, nika graduate by 2018.
Hongera sana bana, hongera.
So thank you. So mimi, if you ask me, nilipata lini hii idea, I can say ilikuwa 2017, where I was in my second year. Kwa kawaida ukiwa uko unasomea University Tanzania, ukifika mwaka wako wa pili lazima ukafanye some internship kwenye career yako, then mambo yaendelee. So mimi pia nilipata kufanya internship kwenye one of the actuarial firms. It was a really, really good opportunity. So I was there for like 3 months. Nilivyomaliza hizo 3 months, nikawa nimebakiwa like na one month of holiday kabla sijaanza my third year ambayo ingekuwa the last year. So siku moja nikaa tu nimekaa usiku, I remember ilikuwa ni 3 a.m. in the morning. Sasa nikawa unajua ilikuwa ni ile moment of self realization kwamba najifanyia so check of where I came from and where I'm going. So nimekaa usiku huo, nikaa tu sina usingizi, nikaa nasema next year time like this nitakuwa tayari nimegraduate, Mungu akinijalia. And I hope nitapata kazi, nitaanza career in actuarial science and things will be okay. Lakini to be honest, the experience ambayo nimepata within the past 3 months, nikasema, is this really what I want to do for the next 40 years of my life? Then that is where it hit me kwamba kuamka asubuhi, dress up, kwenda kazini, check check some files, ongea sijui na some clients, come back home, maisha yaendelee. Nikasema for the next 40 years of my life, that is a lot of time for me to be doing something I'm not happy with. Sababu mimi I believe kwamba if you want to excel in what you are doing, you have to be in love in what you are doing. Kwa sababu kama unafanya kitu kwa sababu tu you are doing it for the money, then unakuwa kama mtumwa wa kitu ambacho hukipendi. So for the next 40 years mimi sitaki niwe mtumwa.
I see.
Then nilivyokuwa sasa nikasema sasa nitafanyaje sasa? Maybe nitatry biashara. Anyways, then nikachukua simu yangu nikaingia in my WhatsApp, then nikaona a certain people wamepost kwamba serikali ya Tanzania ina plan kuhost like five students next year waende kusomea urubani South Africa. Then that is where it crossed my mind. Then I was like, hivi urubani unawezekana? Hivi why haven't I ever thought of this? Then at that moment nikaingia YouTube, nikasema, I want to learn about this career. Like, what is it all about? Kuna zile myths nilikuwa nimesikia nilivyokuwa niko mdogo, nikasema, this career is not for me. Embu let me confirm it right now. So nikaingia YouTube, nikaa naangalia angalia some pilots walikuwa na post maybe a life in a day of an airline pilot and stuff and stuff. Then nikasema there are two things about me. Mimi ni mtu ambaye napenda sana adventures, and the kind of adventures that I like ni zile ambazo zina involve maybe let's say moving vehicles, yani kuendesha gari, kuendesha pikipiki. Mimi napenda sana mashine, unaona. Then nikasema, ah, interesting, this sounds like, so nikaa najiimagine myself as a pilot. Nikaa nasema, kwa hiyo if I decide to go down this road, mimi sitakuwa na ile office ya desk na chair na laptop na sort some files and stuff, but instead nitakuwa tu na cockpit ina different instruments. Nitakuwa tu na deal na hizo instruments every day when I'm supposed to maybe ku take off kwenye runway fulani na kuland kwenye a different airport. Nitakuwa na change environment kila siku. And another thing is The way pilots dress. I fell in love.
Nakuona hapo umependeza.
Yani I fell in love with that fact.
Nakuona umependeza hapo.
Thank you. So nikasema, sababu mimi ni mtu ambaye napenda classic matters, eh? Shati na tai. I'm happy. Yani like right now the way I'm dressed like this, eh? My day is already lighted up, unaona? Kwa hiyo nikasema I think I see myself doing better on that other side of the career. But the problem was kuna shida inaitwa, I mean, funds kwa ajili ya pilot. Alafu pia kuna shida inaitwa time inaenda, kwa sababu tayari nishasoma degree na I'm going to finish it. So changing it inaweza ika sound crazy to other people, but I don't see a problem changing it. So mimi that day ndo nikaanza sasa kufuatilia mambo yote ya urubani, and that is when I fell in love.
Yeah. That's very interesting. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ikawaje sasa ukapataje funding sasa ya kwenda Hungary?
Okay. So kwa sababu niliona kwamba the Tanzanian Civil Aviation Authority, TCAA, ina tayari ina offer scholarships za kwenda kusomea South Africa. Nikasema there is no way mimi kama mimi na familia yangu tunaweza tuka afford hizi ada za urubani. It's not possible. So nikasema I think I'll have to go through the scholarship route. So niliapply hiyo scholarship ya kwenda kusomea South Africa, whereby they choose five people every year kwenda kusomea, lakini mimi sikupata kwa sababu pia nilienda kuongea na kakaangu, nikamwambia kwamba I think I want to change a career.
I see.
I think nataka sasa hivi nisomee urubani. Then he looked at me like, "We dogo, dogo una utani." Akaniangalia akaniambia, "Dogo, una utani. I think you're going crazy right now." Sema akaniambia, anyways, nina classmate wangu ambaye nilimaliza naye Majengo form 6, alienda kusomea actuarial science na alivyomaliza akaenda kusomea urubani. Then nikasema, "Oh, so kuna mtu kama mimi ambaye alichukua the exact same degree program na sasa hivi ni rubani."
Kweli.
So alinitafutia contact yake, nikaanza kuwasiliana naye. So akawa kama mentor wangu. So akawa ananiguide guide kwenye everything, nikaa namuuliza maswali like how is life like and stuff and stuff. So the point is nilivyo apply the scholarship ya South Africa, nilikosa. And I can tell you, mtu yote ambaye ana apply scholarship ya kusomea kitu kama urubani afu akikosa, it's like unajihisi kama vile umekufa, like what's the point? Kama nimekosa hii, sababu ni kazi sana kupata scholarship za urubani, kwa sababu hii kozi ni very expensive. Kwa hiyo ni kazi kupata. So lakini I remember I had this best friend of mine, akaniambia, "Dogo, if this is what you want to do, there's no stopping. Like kama ni hela tutazitafuta, utaenda kufanya kazi ya actuarial, utafanya biashara, utatafuta hela ukasomea urubani." So nikamwambia, "Yes, that's the plan, that's the plan. We have to find, inabidi tutafute hela. Mimi lazima nisomee urubani kwa sababu mdudu ashaning'ata. Right now I can't even look. Yani kila saa tu nikikaa hivi nafikiria tu ndege, yani nasema, "Ah, I want that, I want that."
Kwa hiyo ukiona ndege inapita, ukisikia ndege inapita uko unafurahi sana.
Yeah, sasa tena time hiyo nilikuwa nipo Dar es Salaam, kwa hiyo kuona ndege sasa nikawa rahisi, tofauti nilipokuwa niko mdogo.
Na kipindi hicho pia serikali ilinunua ndege nyingi, kwa hiyo ukawa yani unapata zaidi mwamko.
So Exactly. So issue ikaja kwamba nilikosa hiyo scholarship, nikawa nasema sasa what's the plan B? Kwa hiyo nikasema plan B ni kutafuta kazi, nifanye kazi kwenye actuarial, then nifanye pia biashara, then nitapata funds. So the way I got the scholarship that I mean nilivyopata news za kuhusu hiki chuo ambacho niko hapa sasa hivi, it was in a very mysterious way yani. Sababu hata mimi naweza nikasema Mungu kweli, if you pray for something, Mungu atatumia njia yoyote akufikishie barua yako.
Hebu tuambie ilikuwaje hapo?
So
Hebu tuambie ilikuwaje?
yeah, so I remember one night as again, yani one night nilikuwa niko nyumbani, nikaa sasa nimemaliza kufanya shughuli za nyumbani, nikaa sasa nimetulia kitandani na scroll through Instagram.
before sleeping, which is not a good practice, but that day I can say it was a good practice. So nika sababu unajua ukiwa siku hizi kuna hii kitu ya Google wanapenda ku tailor the ads according to what you search online, si ndio?
Sasa.
So mimi nikaa na scroll Instagram, then nikakutana na page imeandikwa, it was a sponsored page, inasema kwamba you want to be a pilot, come and train at the University of Debrecen. And then nikasema, watu sasa hawa ndo scammers ambao mimi siwapendi sasa. Sasa nikasema hii ni scammers. Nikasema hii ni scam. Kwa hiyo nikaendelea kuscroll. Then a voice inside me ikaniambia acha utani bana, go up, go back and check that ad. Nikarudi, nika scroll back up, nikachukua screenshot, nikasema I will look at this some other time. So the next day nilivyoamka sikuiangalia hiyo ad, but a day after ndo nikasema hivi niliona kuna scammers fulani walikuwa nataka nikasomee urubani, hebu niwaangalie. Nikaangalia sasa, ndo nikaenda kwenye hizo official websites, nikasema, nikaona ni kweli they are starting to train pilots. And another thing was this school, it was going to be their first time to train pilots. So mimi sikupata any maybe let's say labda sikupata mtu yote wa kumuuliza kwamba is this true ama is this not true, kwa sababu ndio ilikuwa inaanza for the first time.
I mean, yeah.
Lakini nikasema let me just apply. There's nothing to lose nikiapply.
Yeah.
I will only stop kuapply kama wakiniambia kwamba you have to send us maybe 200 USDs in order to finalize your, unajua hizo kind of scams, eh?
Yeah.
Nikasema wakiniambia nilete hela, mimi sina, nawapotezea tu.
Yeah.
So niliapply, I remember niliapply, the deadline ilikuwa around February ya 2018.
Yeah.
At that time I was still doing my third year ya actuarial science. So nika apply, nilikuwa sina hopes kabisa na hii kitu. I didn't trust it. Kwa hiyo nikasema, unajua ile kitu ya kusema kwamba let me not put my hopes sehemu ambapo ni uongo alafu moyo wangu uje kuvunjika.
Yeah. Yeah.
So mimi niliamua tu kuipotezea, lakini niliapply. I submitted my application and everything.
Yeah.
Then kuna time nilikuwa nimepata opportunity ya kwenda kuattend a certain conference ya German in Berlin ambayo ilikuwa inadili na mambo ya actuarial science.
Yeah.
So I remember on the third day of that conference nikapokea email kwenye my phone.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo umeenda Ujerumani ndo kwanza ndo mara yako ya kwanza kupanda ndege, sio?
Hey, that was my first time kutoka nje ya Tanzania na kupanda ndege. Yeah, true.
Ilikuwaje sasa ukaona kama dream inakaribia karibia?
Nikasema kwanza nilikuwa niko airport, nikasema ule mchongo wa ile scholarship ukitiki, I see myself here one day, some few years from now I see myself here. So nikafika German, nika attend the conference, then nikapokea email kwamba umekuwa selected kwenye the degree program ya professional pilot ambayo itaanza September 2018.
Yeah.
Then I was like, no, this is not happening.
Sasa hongera sana.
This is not happening.
Yeah.
So nikasema anyways, just because nilipata scholarship does not mean kwamba ndo nisimalizie semester yangu ya mwisho ya chuo huku UDSM. So nikarudi, I did my examinations well, nikasema I have to, kama ni kitu ambacho nimeshakifanyia kazi tangu mwaka wa kwanza, haina point ya mimi kuacha sasa hivi.
Yeah. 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 Kwa hiyo ukamalizia?
So nikamalizia, I think nilimaliza actuarial science mwezi wa 6 2018. Then nikakaa for like 3 months, nikapanda ndege ndo nikaja huku sasa kwanza masomo yangu rasmi, and here I am.
Yeah. I say, hongera sana bana. Safari yako kidogo inaonekana yani ilikuwa very very iko very interesting. Hongera bana for all these incredible stuffs ambao umezifanya mpaka sasa hivi umefikia hapo na you are living your dream bana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo you are always happy, excited na una enjoy.
Yeah. Yani every day I wake up here, I'm like, God, yani Mungu kama anasema kwamba kama if God wants something for you, hata kama uko jangwani, ujumbe utakufikia tu. So mi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
I say, hongera sana bana. We are so happy na tuna hongera sana kwanza kwa kujaribu, kwa kujiamini na kwa kufuata ndoto zako bana. Unajua sometime sisi kama vijana sometime unakuwa una ndoto yako imekuja afu unaipotezea yani. Kumbe ukiipursue, ukiifuatilia kwa makini na ukiomba Mungu inatokea bana.
Yeah, inawezekana.
I say, hongera sana. Kwa hiyo sasa hivi ukiamka asubuhi chuo unaona ndege pale nini kila kitu unaziona.
Nashukuru. Yeah, kwa sababu hiyo the training center ambayo tunachukua training zetu ipo exactly opposite na airport.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukiwa class tunasikiaga ndege za Wizz Air. Wizz Air ndo kama national carrier ya Hungary. Nasikia tu Wizz Air inafanya final approach, inakuja ina land, hata mwalimu mwenyewe anaacha kufundisha, we just go and check it. We want to see what kind of landing did you do, unajua?
Ah, oh, it's very exciting. Yeah.
Yeah.
Na vipi kwa hiyo nani, ngoja kwanza. Ah, kuna je, Watanzania mko wengi au uko tu mwenyewe hapo sasa hivi?
So Watanzania tuko wawili.
Ambao mnafanya piloting. Ah, mko wawili.
Yeah, tuko wawili.
I see.
Jamaa ambaye niko naye ni Mzanzibari pia.
Ah, okay.
Yeah.
Awesome. Hongera bana, hongereni sana. We are happy bana.
Nashukuru.
Tunaombea mmalize mje bana mrushe vyombo vyetu kule bana.
Ni muhimu sana, lazima tuje kushine kwenye ekonomi yetu, muhimu.
Safi sana. Kwa hiyo sasa hebu tuelezee kwa hiyo sasa masomo yako yalivyoanza, I'm sure kuna siku ile siku ya kwanza unatakiwa ukatest ndege ile, yani uingie ndani utest. Yaani hebu tuambie ilikuwaje?
Nilivyofika huku. Okay, so nilipofika mara ya kwanza tukawa tunafanyiwa some orientation kuhusu mambo mbalimbali like sheria za hiyo center ambayo tuna train, kwa sababu the thing about this program, hatuendi chuo. Sisi waga tunasomaga sehemu mbili tofauti, so tunaendaga airport, so some days of the week tunaenda kusomea airport na some days of the week tunaenda kusomea at the campus kwa ajili ya the engineering subjects. So the time ambapo tulipelekwa for the first time hiyo center ambayo ndio ipo karibu na airport inaitwa Pharmaflight, ndo tukaenda tukaonyeshwa simulators, kwa sababu the good thing about this program ambayo mimi nasemaga kwamba it's a very good deal, training, I mean, other training organizations waga zinachofanya ni kwamba unatrainiwa on the basic license, lakini hufanyiwi type rating. Type rating ni nini? Type rating ni kama kuspecialize, yani kama the way doctors wanavyosemaga kwamba unasomea udaktari general, then una choose specialize kwenye macho ama kwenye moyo. So hata kwa rubani kuna kuspecialize kwenye ndege mbili, either ndege ya Airbus ama ya Boeing.
Okay.
So kwa hiyo sisi this deal inakuja kwamba utatrainiwa kwenye the basic license, alafu pia utachagua kati ya Airbus ama Boeing.
Okay.
So the day tulivyofika ndo tukapelekwa kwenye hiyo room ambayo ina simulators ya Boeing na Airbus. When I saw them, mimi nilikuwa nachukuliaga simulator kama kitu cha kitoto. Simulator is big kama ndege yenyewe. Sema tu ni ile portion ya cockpit, yani kichwa cha ndege pale ndo simulator.
Okay.
So nilivyoziona hivi with my two eyes nikasema, "Wow, this is real, this is happening," kwamba one day mimi nitakuwa I have to choose between Boeing or Airbus. For me that was when I was like, it's happening, it's becoming.
Sasa hongera sana bana. Mimi nafurahi kuona you're living your dream. Na ulisharusha ndege kidogo au bado kabisa?
Ndege tulishaanza kurusha tangu last year 2019.
Kwa hiyo unaruka unapanda juu kabisa ama?
Yeah, sababu ndege ambayo tunatumia kwa ajili ya training sio hizi ndege ambazo ni ndege ambazo tumezizoea, ndege za abiria. Kuna hizi ndege ndogo ndogo, kama umewahi kwenda kwenye maybe national parks, kuna hizi ndege ambazo unaonaga wazungu wanapanda kwa ajili ya kuoneshwa parks, sijui ni nini. So hizo ndogo zinaitwaga training aircrafts, ni ndogo, kwa hiyo ndo unaanzia kujifunza kutembea, unaona.
Okay.
So far tumekuwa tukifly hizo ndege ndogo.
Okay.
Sema kwenye training ya urubani, Haijalishi kwamba una train kwenye ndege zipi, kwa sababu training imekuwa divided kwamba into different aspects, kwamba kuna training ya kufly during the day ambapo weather inakuwa iko clear, unatumia macho yako ku navigate, kwamba kuona kwamba in front of me kuna mlima, kwa hiyo I have to climb ili niupite huo mlima, ama sasa hivi niko chini sana, kwa hiyo unatumia macho yako kukusaidia ku navigate. Hiyo ni stage ya kwanza. Then stage ya pili kuna inaitwa kufly kwa kutumia instruments. So instead of kurely kwa macho yako, unajifunza kutumia instruments ambazo zipo kwenye cockpit, sababu it's not every day kwamba jua litakuwa limetoka, kwamba kutakuwa hamna mvua, kwamba visibility itakuwa iko okay. So you also have to prepare kwamba siku ambapo hali ya hewa sio nzuri, how will I fly? So ndo hiyo ndo inakuwa stage ya pili. Then stage ya tatu unajifunza kufly usiku sasa, sababu kufly mchana na kufly usiku ni vitu viwili tofauti.
Okay. Usiku ni ngumu sana, au sio?
Yeah, of course, si kila kitu inakuwa ni giza, kwa hiyo huoni runway, inabidi ujifunze kutumia lights za runway zikuelekeze kwamba the runway is here, ama you are too high ama you are too low.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Then after that ndo ujifunze labda sasa ndege kubwa, either ya Airbus ama ya Boeing.
Sawa. Na sasa ukiingia kwenye ndege hapo kuna kwa yaani kwa ndani pale kuna vitu kama breki nini au ni tofauti kabisa na labda vitu kama magari?
So ndege zinatofautiana.
Yeah.
Ndege ambayo tunaitumia sasa hivi kutrain, ambayo ndo nikwambia ni ndege ndogo Cessna, ina brake, yani brake ya miguuni.
Aha. Ah, okay.
Kila ndege ina brake, lakini tofauti ni kwamba brake ya wapi.
Okay, na sasa breki unazitumia wapi? Unazitumia ukiwa unatua tu au hata ukiwa juu?
So kwa mfano labda sisi brake huwezi kutumia ukiwa juu kwa sababu zile wheels zinakuwa zina touch to air, kwa hiyo haziwezi zikawa efficiently, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
So brake unatumia ukiwa upo chini, kwamba upo kwenye runway, ukiwa una tax. Tax ndo ile, yeah. So labda kama unaenda too fast, unajaribu kubrake kidogo, na baada ya kuland, hiyo ni before take off.
Yeah.
So after landing, sababu ukiland ndege ilikuwa ipo kwenye speed tayari, ikifika chini inakuwa bado ipo kwenye speed. Kwa hiyo sasa unatumia brake kuisaidia istop, then utoke out of the runway.
Yeah.
So hizo ndo use za brake.
I see. I see. Na juu sasa, juu yani kwamba juu ukisharuka juu kuna barabara kabisa ambayo unatakiwa ufuate au inakuwaje tu au unapita tu?
Yeah. Okay. So before sijajibu hilo swali, nataka nijibu swali la brake za angani.
Okay.
So angani brake ambazo unatumia chini haziko applicable. Lakini kuna brake zinakuwa zipo kwenye wings za ndege, waga zinaitwa speed brakes.
Yeah.
It's just some surfaces ambazo ukizideploy zinakuwa zina distort, I mean zina disturb airflow ambayo ipo around the wing. Kwa hiyo ndege inaanza ku slow down, kwa hiyo speed inapungua.
Okay.
Lakini you won't come into complete stop, lakini inapunguza tu speed yako.
Okay.
Yeah. And then remind me of the second question.
Nilikuwa nasema kwa mfano gari bana, unajua kabisa hii ni barabara natoka Sinza hapa naenda Posta. Sasa ndege juu kwa juu kunakuwa kuna special road ambayo mnapita au unapita tu like ili mradi utoke zako Posta?
Okay, so kwenye mambo ya kufly hakuna specific barabara. Lakini okay, how can I put it in a simple terms? Lakini let's assume kwamba unatoka Tanzania, una plan kutoka Tanzania ufly to South Africa.
Yeah.
Hakuna specific route.
Yeah.
Lakini wewe kama rubani unatakiwa uplan route ambayo utaitumia basing on different factors.
Okay.
Factor ya kwanza, kwenye aviation pia kuna politics.
Yeah.
Kuna politics kwamba let's say kampuni labda I mean, labda ndege za Tanzania Zimekuwa banned kufly over airspace labda ya Mozambique ama ya Angola.
Yeah. Yeah.
So kama kuna issues kama hizo ambazo ni issues za kisiasa zaidi, that means unapokuwa na plan route yako utaplan yani isipite hata kidogo kwenye anga labda ya Msumbiji na Angola. You have to find another route, lakini so specific.
Yeah.
Alafu pia factor nyingine utakao pia unaangalia, kuna kwenye airspace kuna mambo ya jeshi.
Yeah.
So huko angani pia kuna airspace inatoka labda ni airspace labda maeneo ya jeshi, kwamba haturuhusu ndege za abiria zipite hapa.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa unataka kutoka Dar es Salaam uende mpaka Johannesburg, ukichora kwenye map inaweza ikawa ni straight line, lakini kuna factors ambazo zitakuforce wewe I mean, hiyo line isiwe straight line.
Okay. I see.
Yeah, pia na kuna issue nyingine za weather, kwa sababu labda unaweza kuambiwa labda the day you want to fly, weather ya baharini ni nzuri kuliko ya kwenye ardhi.
Okay.
So instead utachagua route ya kupita kwenye bahari.
Okay.
So route hamna barabara specific, ziko tofauti tofauti.
I see.
Yeah.
Safi sana, safi sana. Na sasa kwa mfano sometimes kuna safari nyingine ndefu bana, labda unatoka Tanzania unafika Marekani. Kwa hiyo unakuta ni labda ni rubani mmoja au mnakuwaje? Kwa sababu kuna kulala, kuna kwa mimi nikipanda ndege maanake kuna mahali unafika umechoka, unalala. Sasa kule rubani nasemaga rubani vipi na yeye halali au inakuwaje? Au kuna mahali ikifika tu ana automate kitu kinaenda chenyewe?
Okay. So kwa in case ya long routes inategemea pia na aina ya ndege.
Yeah.
Kwa kawaida sheria ina demand kwamba minimum number of pilots kwenye ndege wawe wawili.
Okay.
Lakini kwa ndege kubwa kama hizi Airbus 380 ama ile Boeing 747 inaweza ika require hata more than two pilots, inaweza kawa watatu ama hata wanne.
Yeah. Okay.
So kwenye safari ya hiyo long route, let's say from Tanzania to Marekani,
Yeah.
mara nyingi kama umewahi kunotice, huwa kuna ile kitu ya unatoka Tanzania then utafikia labda let's say Dubai, alafu wait for some few hours then u connect tuenda ndo uende Marekani.
Yeah.
Ni mara chache sana upate direct flight, sababu pia kuna mambo ya costs.
Okay. Yeah.
Yeah. So in case ya flight, sababu hata kutoka Tanzania mpaka Dubai pia ni ndefu, sababu ni kama masaa 8, hayo ni marefu.
Ah, kweli, yeah.
So wewe kwenye kufly tunasemaga kuna hizi critical phases of flight ziko tano.
Yeah.
So during hizo critical phases of flight marubani wanatakiwa wawe wako awake kuanzia kwenye ku take off, sijui kwenye ku climb baada ya ku take off, alafu ndo ufike kwenye ku cruise ambapo ndege tu inaenda.
Okay. Yeah.
So by the time ndege imefika kwenye ku cruise, that is when inakuwa umemalizana na critical phases of flight.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuengage ndege kwenye autopilot.
Okay.
Then sheria ni kwamba kama ndege ipo kwenye autopilot, rubani mmojawapo anaruhusiwa kwenda kupumzika,
Okay.
lakini rubani mwingine lazima awepo pale aangalie kama everything inaenda kama ilivyokuwa planned. Communication pia na hawa ma ATC pia inafanyikaga, kwa hiyo hamwezi mkalala watu wawili.
Okay.
So by the time umemaliza kupumzika, you can come back uendelee na activities. Then mimi hapa ambaye nilikuwa nipo awake ndio naweza nikaenda nikapumzika.
Okay. Okay. Very interesting. Nice. Naona ushaanza kuwa expert kabisa kwenye hayo mambo bana. Hongera sana. I'm so happy kuona kwamba you're becoming an expert. So na sasa tuambie unawaambiaje sasa vijana wengine ambao wana ndoto kama ya kwako ya kutaka kuwa rubani, unawashauri nini labda kama labda tuanzie ambao labda ndo wanamaliza form 6 sasa hivi na wao pia wanatamani kuwa marubani. Hebu tuambie labda waanzie wapi labda kujiandaa ili wafike hapo walipofika.
Okay. So fact ya urubani ni kwamba kujisomesha urubani ni kitu ambacho ni gharama sana kwa Mtanzania wa hali ya kawaida.
Yeah.
So hiyo ni fact ambayo most of us tukisikia inatudiscourage kwamba this dream is not the right one.
Yeah.
Lakini that is not true.
Yeah.
Kama umemaliza form 6 sasa hivi ama umemaliza form 4 na una plans za kuwa rubani, it's still possible. Inawezekana kwamba unaweza kuona kwamba ni ngumu, lakini ukweli ni kwamba inawezekana, kwa sababu kuna kijana mmoja Mtanzania ambaye alikuwa na dreams za kuwa rubani tangu akiwa mtoto. So hali yake ya uchumi haikumdiscourage yeye kwamba sitaweza kufinance kusomesha urubani, kwa hiyo I just have to forget about this. Hakufanya hivyo, lakini what he did, alianza kufunga karanga zake mwenyewe na kuziuza. So alikuwa ameenda kwa Millard Ayo akamwambia kuhusu dream yake, so Watanzania wakamsikia. So those people ambao walikuwa touched by his story walikuwa wananunua hizo karanga for at even at a higher price. Kwa hiyo amekuwa akisave for 5 years ago na mpaka sasa hivi the good news ni kwamba anatarajia kuanza training yake mwakani Marekani.
Okay, that's very, very encouraging.
Yeah.
That's very encouraging.
So apart from doing that, pia ameamua kusaidia vijana wengine wa Tanzania ambao pia wana malengo ya kusomea urubani lakini pesa ni tatizo. Kwa hiyo they do teach some tricks za kuanza kusave, kufanya kazi and stuff and stuff and stuff, si ndio? Kwa hiyo I mean hiyo foundation inaitwa Tanzania Youth Aviation Foundation, kitu kama hicho.
Okay, that's encouraging.
Yeah. So kama una dreams za kuwa rubani, I think hiyo foundation inabidi uwe in touch nayo, wakufundishe namna za kufanya. At the same time pia be like me, scholarships zipo lakini sio nyingi.
Oh, sure.
Scholarships za urubani zipo lakini ziko very limited. So try your luck both places. Apply for scholarships. Kama upande wa scholarship ukibuma, you also have a plan B, you're also saving, si ndio?
Yeah, sure.
Na maybe you might also have parents ambao wanakusupport kwenye dream zako. So usiwe, mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuwa discouraged, yani kusema kwamba I'm going to give up on this dream because ya hela. Mi ningemshauri tu mtu kwamba you can postpone your dreams but you cannot forget about them.
Okay.
So a postponed dream is not a dead dream.
Sure.
So just work in your timeline, pray, like work, any do your best, uhakikishe kwamba one day na wewe utafika kwenye cockpit, kwa sababu trust me, it's worth it. Hiyo feeling ya kukaa behind the control surfaces, I mean the control wheels na control ndege, it can change your life. It can change your life. Yani it's just awesome.
I can see how happy you are. Okay, hongera. Na hiyo chuo ambapo upo sasa hivi bado wanatoa scholarship, kwa mfano labda kwa vijana ambao wanataka kujaribu scholarship hapo vipi, bado wanatoa ama ilikuwa tu ndio hiyo?
Yeah. So actually right now hiki chuo changu wamefungua scholarships zao tangu November, I mean beginning of this month. I think zina run mpaka end of January. So you still have people who want to try this have the opportunity ya kuapply for this scholarship na kuona mambo yataenda vipi, sababu hahitaji fees yoyote kuapply, haina any strict requirements and stuff. Kwa hiyo you should give it a try.
Na chuo inaitwaje labda kwa wale ambao watajaribu kujaribu kuiangalia, labda unaweza kuwatajia taratibu ili at least wanaweza kwa Google waangalie kama wanaweza kuapply.
So chuo kinaitwa University of Debrecen. Debrecen inakuwa spelled D E.
Unaweza kuandika hapa kwa message, ukaandika kwenye message hapa afu tuta display.
Yeah, sure.
Unaweza kuandika ili vijana wajaribu
Yeah, ngoja niandike.
ku apply bana, unajua kwa sababu tuwe na marubani wengi bana wa kutosha, kwa sababu
Kweli. Mi naaminigi kwamba
nchi pia. Kwa hiyo university ndo hii hapa. Kwa hiyo kama unatamani kuapply, karibu sana uapply. And I hope utapata bana na wewe ili uweze kufikia ndoto zako kama Agatha alivyofikia za kwake. Kwa hiyo karibu sana na uapply. Hey, na sasa kwenye swala la wazazi na Ndugu wa karibu, kwa sababu bana washakusomesha, ushafika karibu umalize, wanataka bado umebakiza tu kidogo uanze kupata mshahara, wewe mwenyewe pia bado kidogo. Hapo ilikuwaje bana? Walikuelewa? Ilikuwaje ukawa convince bana? Kwa sababu hapo ni pagumu.
Yeah. Actually hiyo ilikuwa challenge kwa sababu Tanzania sasa hivi mtu ambaye anasomea actuarial science anaaminia kwamba she or he has a bright future ahead of him. Eh?
Yeah.
So mimi muda nawapelekea stories za kwamba I think nataka nibadilishe barabara, nitumie hii, nitumie ya huku.
Yeah.
Of course tuli have a long talk.
Yeah.
Nakumbuka shemeji yangu mmoja aliniuliza swali zuri sana, akaniambia kwamba ulivyokuwa unaanza actuarial science ulikuwa unaamini kwamba this is it, si ndio?
Yeah.
Nikamwambia yeah. Sasa na sasa hivi tena ukianza tena urubani alafu ufike katikati useme kwamba hii kitu mimi sio ya kwangu, mimi siitaki.
Perfect. Yeah.
What do you think will happen if hii kitu ika happen tena? Nikamwambia kwamba this time around, nilikuwa nachagua actuarial science, nilichagua actuarial science sababu mimi nilikuwa napenda math, na nikaambiwa kwamba kama unapenda math and math ina click vizuri kwenye your fingertips, I think you should go for actuarial.
Yeah. Mm. Yeah.
So the time naanza actuarial nilikuwa nimeingia na miguu yote miwili, lakini nilikuwa sijui naingia wapi, kwa malengo gani.
Yeah. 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 Ndio.
Lakini this time around akili yangu naona imepevuka sana.
I see.
So to make this decision, sababu hata time pia sinaenda,
Ndio.
to make this decision kwamba I'm going to take another 4 years kuwepo shuleni na kudelay masuala ya kupata mshahara, that means I'm not crazy.
Yeah. Yeah.
I might be crazy, lakini this is what I want to die doing. This is what I want to die doing.
Yeah. I see. Oh, kila la heri kabisa, kila la heri. Kwa hiyo unawaambia bana wazazi kama kuna mtoto ana ndoto yake wampe fursa, au sio?
Nashukuru. Nashukuru. Wampe fursa, kwa sababu haya maisha ni mafupi sana kufanya kitu ambacho moyo wako hausikii raha.
Yeah, kweli. And unajiona wapi sasa ndani ya next 5 years? Unajiona unarusha kitu cha Emirate au kitu gani utakuwa ndo ndoto yako?
So in the next 5 years, kwa sababu I'm hoping to graduate in like one year or one year and a half time.
Yeah.
By the time na graduate, malengo yangu ya kwanza ni kwamba ni kurudi nyumbani, kwa sababu mimi nataka nije kushine kwenye economy yangu, kama ita involve kushine through Air Tanzania ama Precision ama ndege nyingine yoyote, I want to shine there.
Yeah. Au sio? Yeah. Okay.
So that is my number one break.
Yeah.
Then kwa sababu pia kwenye urubani kuna tatizo laitwa experience.
Yeah.
Kwa urubani tunaita number of hours ambazo umefly, number of hours umezitumia ukiwa angani.
Yeah.
So by the time mimi na graduate nitakuwa sina enough kind of experience kunisaidia mimi kwenda kufly with the big airlines kama Emirates, sijui nini, hata ya Tanzania, unaona.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo itabidi nikae kwanza kwenye ndege ndogo ndogo, ni increase masaa yangu ili na mimi niweze kuwa na ile kitu ya kusema kwamba I have enough experience kusema kwamba nataka ni fly ndege kubwa kubwa.
Yeah. Okay.
So hiyo ndo break yangu ya kwanza.
Yeah.
Also before 5 years zinazokuja ziishe, I have a dream ya kuja kufungua, mimi na rafiki yangu tuna goal ya kuja kufungua center ya simulators.
Yeah. Yeah. Okay.
I remember nilikwambia before kuhusu simulators.
Yeah. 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 Yeah.
Simulator zile kubwa zile, kwa sababu simulator yenyewe ni expensive.
Yeah. Yeah.
Milioni 200 huko, unaona? So zile kubwa.
I see.
Kuna hizi simulator ndogo ndogo ambazo unaweza ukarun na screen ya kawaida tu pamoja na hizo controls.
Yeah. Yeah. Mm.
So ningependa kufungua center kama hiyo ambayo itawapa opportunity vijana, watoto na vijana ambao wana malengo ya kuwa marubani.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu if there's one thing I've learned throughout my training mpaka sasa hivi ni kwamba mimi hapa pamoja na wewe Mtanzania mwenzangu na watu wengine weusi
Yeah. Yeah.
tumekuja kushika ndege na kuona yaani ndege Tumekuja kuiona for the first time na kuishika tulivyoanza training.
I see.
Kuna classmates wetu wengine, hawa watoto wa wazungu hawa ambao baba zao pia ni marubani, yani ndege wamewahi kuishika, yani they wamekuwa familiarized tayari na mambo ya ndege. Yani the way wana grasp concepts na namna sisi tunazi grasp ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna gap kama hiyo. Kwa hiyo mimi ningependa kuja kuwapa opportunity watu wengine vijana waweze kufly labda A380 ama ndege ndogo kuanzia wakiwa Tanzania. By the time wanaanza kuanza training yao, not everything is new. Tofauti na mimi kwa mfano labda sasa hivi natumia nguvu zaidi kuelewa vitu, lakini it's possible.
Yeah, that's a great idea and I'm sure utaweza kui achieve bana, na I'm sure kama mko wawili tayari mna timu nzuri na I'm sure ni kitu kizuri bana, na si tuje at least tuone bana, huwezi jua tunaweza tukapenda kuwa marubani, huwezi jua.
Yeah. Yeah. Ndio. Huwezi jua, unaweza kupata na mdudu tena wewe ukishika tu hivi simulator ukaona kabisa I can do it as well. I'm sure you fall in love as well.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka bana, nilipokuwa namaliza form 4 nilikuwa na mwalimu wangu mmoja hivi ambaye alikuwa very great teacher in maths. Kwa hiyo by that time nilikuwa najaribu kupiga naye story tu nimuulize like I was trying to discuss with him about my future, like what I want to do in high school. Kwa hiyo basically I asked him like, hey, I want to do EGM, right? So I mean economics, geography and maths.
Yeah.
So the way alivyosikia akadhani nimesema PGM. So the first question akaniuliza, can you look into the sky? Nikaangalia. Akaambia, umeona ndege? Nikamwambia no. So akaniambia, kwa nini unataka kusoma PGM? Nikamwambia no, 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 I mean economics, geography. So yeah, kwa hiyo of course watu wengi wanaogopa sana kuchukua hii direction ya piloting kwa sababu sometimes labda hawaoni ndege na vitu kama hivyo, lakini uzuri ni kwamba sasa hivi nchi yetu inakuwa sana kwa kasi na ndege zinakuwa tu vitu vya kawaida, na I'm sure ndani ya miaka 5, 10, ndege zitakuwa nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo of course tunahitaji expert wengi, kwa hiyo nadhani hiyo idea yenu itakuwa nzuri sana. Yeah.
Yeah, kabisa.
Sawa. Kwa hiyo mimi nafurahi sana Agatha kwa maelezo yako haya mazuri na experience yako hii, na I'm sure vijana wengi watafurahi sana na especially wadada bana.
Yeah.
Sasa kwenye industry vipi? Kwa sababu wadada ambao wanarusha ndege najua watakuwa wachache, labda umeshakuwa labda in touch na wawili watatu labda wa Tanzania ambao ni wadada pia ambao wanarusha ndege wakupa experience yao, au wewe ndio utakuwa labda mwenyewe au vipi? Hebu tupe kidogo hapo.
Yeah, so wanisikia vizuri?
Nakusikia.
Maana internet imecheza kidogo hapa.
Nakusikia. Au unataka nirudie swali langu?
Yarudia swali kwa sababu internet ilikuwa inakatakata.
Sawa, sawa. Nilikuwa nakuuliza vipi sasa kwa upande mwingine tena wadada, mwanzoni pia umesema kwamba ni vigumu kidogo pia kwa wadada kuwa marubani especially kwa Tanzania. Sasa nataka nijue labda una statistics labda ya marubani ambao ni wadada kwa upande wa Tanzania kwa sasa au
Okay. So the thing is, namba ya marubani ambao ni wanawake mpaka sasa hivi iko chini sana, kwa sababu the last time I checked ilikuwa ni 3% of pilots ndo wanawake.
Wachache sana, wachache sana.
Ni wachache sana. Kwa hiyo I think wale wadada I think they can see an opportunity in this.
Yeah.
Na not only that, pia recently kuanzia 2017 airlines nyingi zimekuwa zikifanya initiatives nyingi nyingi kwamba namna ya kusupport wanawake, kuwa encourage wanawake kwenda kwenye aviation industry.
Yeah.
So kuna airline fulani hivi ya Marekani ambayo kuna ndege mojawapo ambayo inaendeshwa tu na wanawake, yani crew nzima ni wanawake.
I see, hiyo ni nzuri.
Na pia
Nadhani okay.
India Air India pia they do the same. Yani wanatoa initiatives kwamba kuna ndege fulani fulani zinakuwa flown by women only.
Hakuna ya. Okay, hiyo ni nzuri bana. Nadhani hata Tanzania tumia hiyo.
Kwa hiyo that is good news, yeah.
I see, basi sawa. Mimi nafurahi kuona incentive nzuri kama hizo, maanake zitawa encourage wadada wengi zaidi wafuate hiyo njia.
Yeah, kabisa, kabisa.
Yeah. Na labda mwisho kabisa, labda una ushauri gani kwa vijana labda ambao wana nia labda ya kujoin hii area ya piloting? Kuna fursa gani labda na changamoto gani ambazo labda wanabidi wazifahamu kabla ya kujoin?
Okay. So aviation industry ni industry ambayo ni ndogo sana. So challenge ipo. Kama like any other industry, challenge ipo. Challenge mojawapo ni challenge ya zoezi zima la kazi kutokana na nchi iliyopo. So kwa mfano labda mimi sasa hivi na train huku Europe. Kwa kawaida mtu angeniambia kwamba nikimwambia mtu kwamba mimi plan zangu baada ya kurudi, I mean baada ya kumaliza training yangu nataka nirudi Tanzania, mtu anaanza kuniangalia kwa jicho akaniambia, "We dogo, Tanzania huko maisha ni magumu bwana, hebu fanya ubaki Ulaya." Lakini Ulaya zile story za racism zipo. Hivi vitu zipo. Na hiyo ni challenge mojawapo kwenye hii industry. Yaani kuzaliwa mtu mweusi ni kitu ambacho sio kizuri sana, lakini pia kuna a way through, unaona?
No.
So kwa mfano labda huko Europe niliwahi kujaribu kuongea na one of the employers wa airline fulani, nikamwambia kwamba nikawa nauliza kuhusu kuna opportunities za kufanya kazi na watu kama sisi ambao tunatokea kwenye developing countries and stuff and stuff. So jibu alionipa ni kwamba watu kama nyinyi ambao mnatokea nchi ambazo sio European Union, ni kazi kufanya kazi na nyinyi kwa sababu mna paperwork nyingi sana. Yani it's like a political answer kwamba you require a lot of paperwork, unaona?
I see.
Lakini that does not mean mimi hiyo haikundiscourage, si ndio? Kwa sababu lengo ni kurusha ndege, lakini lengo sio kurusha ndege ya Europe ama ndege ya Tanzania. Ndege ni ndege, and the kind of feeling you get ukiwa kwenye ndege ni the same ukiwa Europe na ukiwa Tanzania. So challenges zipo, lakini I think mi naona kurudi nyumbani is the best idea.
Yeah. Karibu sana bwana.
Lakini yeah. So lakini watu wasiwe discouraged kwa sababu kwa sasa hivi hii pandemic imekuja kudestroy sana the aviation industry as well, kwa sababu sasa hivi watu hawafly, nchi zimefunga boda zao, kwa hiyo a lot of pilots wamekuwa laid off, kwa sababu even the kind of instructors ambazo wanatufundisha sisi shuleni ni marubani ambao sasa hivi hawafly, lakini wapo tu wanatufundisha. Lakini one thing is for sure, vitu kama hivi kuhappen kwenye the industry ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata 9/11 ilivyotokea, aviation industry ilikufa, ni kama yani iliporomoka, lakini it came back, na ilivyorudi huwa kuna demand ya pilots like never before. Like ulikuwa kama wewe ni rubani unaitwa tu kazini, hebu njoo, kuna mashine ya kurusha, njoo. So even right now most of the people wanasema kwamba those people who want to start training sasa hivi, it's not really a good idea kwa sababu sasa hivi kazi hamna, na ni kweli kazi hamna kwa sababu watu hawafly. So if you are planning to start your training, experts wanashauri kwamba ni bora uanze maybe mid of next year ama end of next year, ndo by the time unamaliza utakuwa na very good position kwamba utakuwa na rahisi wewe kuitwa kwenye interviews na kupokea job openings and stuff. So yeah.
Yeah, kweli changamoto ni kila mahali almost kila industry imekuwa affected, na I'm sure we're gonna go through this na everything will be back to normal, like we are, uzuri ni kwamba we are very smart and we're gonna revert to normal as soon as possible.
Changamoto ni kila mahali.
So yeah, so let's be positive and I'm sure things gonna be all right. Yeah. Kwa hiyo basi Agatha, sisi tunashukuru sana kwa muda wako leo na tunafurahi sana kuongea na wewe na I'm sure pia vijana watafurahi kukusikia Na tunakutakia kila la heri hapo, na I'm looking forward siku moja bana nipande ndege yako nione unavyorusha bana. Kwa hiyo sisi tunakutakia kila la heri, umalize mapema urudi Tanzania, alafu tuendelee na kujenga nchi yetu, turushe ndege kila siku bana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuombeane uzima.
Aisee, nashukuru sana.
Inawezekana.
Basi si tukupe pole hapo na winter na uendelee kuwa salama kabisa.
Nashukuru sana na nakutakia kila la heri wewe hapo na vijana ambao wamemaliza form 4, wamemaliza form 6.
Asante.
I wish you all the best. If you want to be a pilot, inawezekana, you can do it. So keep fighting for what you love.
Okay. Asante sana Chuwa, na nakutakia siku njema hapo.
Nashukuru na wewe pia bosi.
Asante.